Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na 22, Biblia inasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Walipofika mahali pale katika ile bahari, Bwana akawa ameweka mpango mzuri wa kuwaongoza wana wa Israeli katika safari yao jangwani. Kwa hiyo Mungu akawa ameweka wingu ambalo lilikuwa kama nguzo la kuwaongoza wakati wa mchana, lakini pia nguzo ya moto ya kuwaongoza wakati wa usiku. Na Biblia inazungumza kwamba siku zote nguzo na wingu hilo vilikuwa pamoja na wana wa Israeli vikiwaongoza katika safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena sura ya 14 kitabu hicho hicho cha Kutoka na mstari wa 19 na wa 20, Biblia inasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri kwa habari hii ya safari ya wana wa Israeli katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 13 na ya 14, utaona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba Mungu alikuwa katika wingu hilo na Mungu alikuwa katika moto huo akiwaongoza wana wa Israeli. Sasa unaona Biblia inazungumza katika sura ya 14 kwamba ilifikia mahali malaika akatoka mbele ya wana wa Israeli, maana alikuwa anawaongoza na lile wingu limewatangulia. Hata pale walikuwa wakivuka bahari walikuwa wametanguliwa na wingu, lakini pia wakati mwingine walikuwa wametanguliwa na ile nguzo ya moto wakati wa usiku. Sasa malaika anatoka mbele yao, anakuja nyuma ya wana wa Israeli. Na maana yake nini anapokuja nyuma ya wana wa Israeli? Maana yake akikaa nyuma ya wana wa Israeli, wale watu wa Misri, jeshi la Misri linakuwa nyuma yao zaidi. Kwa hiyo wanakuwa wametenganishwa na malaika pale katikati pamoja na ile nguzo pale katikati. Biblia inazungumza kwamba kile kitendo cha ile nguzo kukaa katikati ya wana wa Israeli, jeshi la wana wa Israeli na jeshi la watu wa Misri, na malaika kukaa pale katikati, kilisababisha kwamba wale wa Misri na lile jeshi lao lisiweze kuwafikia wana wa Israeli. Ukiendelea kusoma kwa habari hii, Biblia inasema Mungu akayaondoa magurudumu kwenye magari ya farasi ya wana wa Misri, ya jeshi la Misri. Kwa hiyo yale magari yakawa yanaenda kwa mwendo mdogo, yanapigwa kama mark time. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba kwa nini jeshi la Misri lilikuwa na magari na farasi lakini hawakuwafikia wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu alifanya namna kwamba wanaenda lakini hawafiki. Nguzo ilikuwa katikati yao na malaika alikuwa katikati yao. Kwa nguzo ile ya moto ambayo inakuwa wakati wa usiku na wingu lile wakati wa mchana kuongoza wana wa Israeli ilikuwa vinatangulia mbele. Na Biblia inazungumza kwamba ilipofika mahali zikasimama, wana wa Israeli waliweka kambi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Unapoanza wiki hii kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kwa ajili ya majukumu mbalimbali, unaweza ukamuomba Mungu akutangulie katika wiki lako. Unaweza ukalikabidhi wiki zima mbele za Mungu. Mungu anajua kesho yetu ikoje, Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo anajua kabla sisi hatujajua, na anajua kesho mambo gani yatatokea. Kwa hiyo ni vizuri tukaikabidhi siku ya kesho na kesho kutwa, tukakabidhi wiki nzima mbele yake kwamba atutangulie katika hiyo wiki. Kimsingi ameshatutangulia kuiona na anaijua. Sasa atutangulie, akatusawazishie njia, akaweke mambo vizuri katika wiki nzima, ikiwa ni kwa habari ya kazi, ikiwa ni kwa habari ya familia, ikiwa ni kwa habari ya biashara, ikiwa ni kwa habari ya ndoa, ikiwa ni kwa habari ya masomo na mambo kadha wa kadha. Mungu akutangulie katika wiki zima. Na unakumbuka hapa tumesoma kwamba Mungu akakaa katikati ya jeshi la Israeli na jeshi la Misri. Wale watu wa Misri ambao ni adui wa Israeli hawakuweza kuwafikia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuwekea pia ulinzi ukuzunguke, akakutangulia, akaweka ulinzi katika wiki zima, akaweka ulinzi juu yako, wala adui asiweze kukudhuru, kwa sababu uko chini ya ulinzi wa Mungu, uko chini ya mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukatamka mbele za Mungu, unaweza ukasema maombi mbele ya Mungu kwa habari ya wiki yako. Tamka ukiamini kwamba Mungu anaweza akakutangulia katika wiki hilo, Mungu anaweza akakulinda na kukuzunguka dhidi na kila aina ya uonevu, dhidi ya kila aina ya shida, dhidi ya kila aina ya hatari ambayo inaweza ikawa imepangwa na kuandaliwa kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Uwe na wiki njema, wiki ya ushindi, wiki ya baraka na wiki ya mafanikio katika jina la Yesu. Amen.